Ya mabati au hata chuma, Mary Atieno mwenye umri wa miaka 42 hatakosa kugutuka, kwani tangu mwaka 2005 riziki yake imetokana na biashara ya vitu vya nyumbani anavyotengeneza kwa kutumia mabati.
Hii kazi imenisaidia sana, imesaidia vijana ambao tunafanya nao kazi, nimesomesha watoto, nimenunua plot, nimejenga nyumba, ninalisha watoto wangu vizuri.
Mama huyu ambaye ni mjane anasema biashara hii inayoshabikiwa mno na wanaume katika jamii imemwezesha kununua kipande cha ardhi na hata kujenga nyumba yake anakoishi na wanawe watano. Anaelimisha kutumia faida inayotokana na kazi hii ili kuimarisha kazi yake. Mary ameajiri vijana watatu kwenye duka hili la jua kali lililoko katika kaunti ya Migori. Hata hivyo, hakosi changamoto katika kazi hii.
Challenges ambayo nina face kwa hii kazi, kama hizi masanduku zina msimu. Kuanzia mwezi wa 10 zinaanza kuenda kidogo kidogo. Mwezi wa 12 na Januari hapo ndio zinaenda kabisa. Sasa ukiwa na pesa unaweza kuweka stock kuanzia mwezi wa 6, ikifika mwezi wa 12, 11 hapo sasa ni kupaka rangi na kuuza tu, unaweka pesa. Na kwa hivyo siwezi kuuza masanduku yenyewe. Kuna madrums ambazo tunauza, karai tunatengeneza tunauza, hizo ni seasonless.
Working with women is so nice because wanatujali sana kwa sababu wao ndio wazazi. So I've been working with her. Is giving me easy time in terms of payment, kwa sababu mimi ni mtu wa mkono. Ikifika jioni I'm very much sure that I'll get something to go back with.
Sasa nimekaa hapa kwa kipindi kama miaka 6 hivi. Tumeshirikiana kwa uzuri, ingawa mi ni Mkuria, lakini kulingana na mama na hao vijana wenye tunafanya nao hapa wananichukulia tu kwa uzuri kabisa.
Dhamira yake ni kupanua biashara ili aweze kutoa nafasi zaidi za ajira na haswa kwa vijana. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Mwanamke Ngangari.